Chapie Yesu makofi na vigelegele. Sema amani ya Yesu iletayo mema. Rudia tena. Rudia tena. Twende tusome kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari ule wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21.
Mjue sana Bwana Yesu Mungu mkuu, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Hapo hapo.
Amen.
Neno hili ndio la baraka kwako na Yesu akutendee mema. Amen. Chukua nafasi ya kukaa. Sema amani ya Yesu iletayo mema. Rudia tena. Wanadamu wana amani zao. Wengi hufikiri mali au pesa ndio amani katika maisha yake. Au wengi hufikiri mapenzi tu ya kimwili ndio amani katika maisha yao. Halo? Lakini neno amani ni zaidi ya mali, ni zaidi ya mapenzi, ni zaidi ya vitu, ni zaidi ya chochote ambacho mwanadamu anakitarajia au anakitaka katika maisha yake.
Amen.
Na ngoja nikusaidie,
Usaidie.
hayatangulii mema, ya inatangulia amani. Rudia nilichosema. Rudia tena.
Hayatangulii mema, yanatangulia amani.
Watu wengi wanataka mema, lakini hawatangulizi amani ya Yesu maishani mwao.
Amen.
Kinachotangulia ni amani. Ile amani inakaa ndani ya moyo wako. Na Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Amen.
Yaani amani ya Kristo inakaa kwenye moyo na ndio inaanza kuamua nini cha kufanya, nini sio cha kufanya, uende wapi, usiende wapi.
Ndio.
Ile inaitwa amani ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Yesu akasema amani yangu ninapotoa sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amen. Amen.
Maana yake amani ya Kristo ni tofauti na amani ya kidunia. Halo?
Amen.
Amani ya Yesu Kristo ni amani ambayo inakaa ndani ya moyo wako.
Ndio.
Yesu alisema nyumba yote mtakayoingia akiwepo mwana wa amani, hiyo amani yani itatoka ndani yenu itakaa kwenye hiyo nyumba.
Amen.
Sema leo natoka na amani yako.
Leo natoka na amani yangu.
Rudia tena, sema leo natoka na amani ya Yesu.
Leo natoka na amani ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinawaletea watu magonjwa kwenye miili yao kama kitu kinachoitwa uchungu
Ndio.
au hasira.
Amen.
Halo?
Amen.
Hasira inapeleka sumu kwenye moyo. Rudia nilichosema.
Hasira inapeleka sumu kwenye moyo.
Rudia tena.
Hasira inapeleka sumu kwenye moyo.
Ndio maana neno linasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Amen.
Hebu sema mpumbavu.
Mpumbavu.
Usimwangalie mtu akafikiri ni yeye. Wewe tamka kusema mpumbavu. Halo.
Amen.
Halo.
Mpumbavu alisema hakuna Mungu. Yaani ukisikia mtu anasema hakuna Mungu, huyo anaitwa nani?
Mpumbavu.
Wewe unapeleka mtoto wako shule kwa sababu mtoto wako ni mjinga.
Amen.
Lakini sio mpumbavu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote anaenda kusoma kutoa ujinga, sio kutoa upumbavu. Upumbavu hautolewi.
Ndio.
Rudia nilichosema.
Upumbavu hautolewi.
Upumbavu Sasa fikiria, yaani mtu akiwa na hasira anaitwa mpumbavu, sio mjinga, anaitwa mpumbavu.
hautolewi.
Kwa nini? Kwa sababu anapeleka sumu kwenye moyo wake mwenyewe.
Ndio.
Ndio chanzo cha watu kusema pressure.
Amen.
Moyo kwenda mbio, moyo kushuka, kuchomachoma na vitu ambavyo hata pengine hujui ni vitu gani. Halo?
Amen.
Kuna namna mbili. Kuna mtu anaweza kuwa na hasira na jambo akajijua, lakini kuna mtu anakuwa na jambo ameliweka ndani ya moyo wake, inaweza asilikumbuke, lakini ile jambo likaingia kwenye moyo wake na likaleta matatizo.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nguvu ya shetani, nguvu ya shetani ni mafarakano na magomvi.
Ndio.
Rudia nilichosema.
Nguvu ya shetani ni mafarakano.
Rudia tena. Ukiona mahali popote kunakuwa na magomvi na mafarakano, ujue hiyo ni nguvu ya kishetani.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu shetani anacholenga ni kukupotezea amani.
Ndio. Amen.
Na anajua atakapokupotezea amani ni rahisi kukuvamia.
Ndio.
Ni rahisi kupoteza mwelekeo.
Ndio.
Ni rahisi kuwa na maamuzi mabovu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ngoja nikusaidie.
Tusaidie Baba.
Usitukuze shida yoyote uliyo nayo.
Ndio.
Usiinue tatizo lolote linalokukabili.
Amen.
Rudia nilichosema.
Usiinue shida.
Rudia tena.
Usiinue shida ulionao wala usitukuze.
Ukiinua shida yoyote ulionayo, ukaona ile shida ndio kubwa kuliko hata uzima ulionao, umemwinua shetani.
Amen. Amen.
Na shetani atasimama kwenye ile shida ili azidi kukutesa.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana kuna wakati mwingine unapoomba mbele za Yesu, amini kwamba umepokea.
Ndio.
Jesus Christ.
Amen.
Amini kwamba umepokea na ya kwamba imekuwa kwako.
Ndio. Oh, amen.
Ni lini? Ni wakati gani? Hiyo ni kazi ya Yesu.
Ndio.
Wewe songa mbele ukiamini kabisa kwamba lile hitaji langu na lile jambo langu Yesu nimeshalipokea na umenitendea na limekuwa la kwangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Biblia inasema mtu yeyote akitaka kupokea na aombe pasipo shaka yoyote.
Amen. Amen.
Pasipo shaka yoyote aombe.
Yeyote. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama umeamini na kama unakiri kwamba Yesu ndio msaada kwako, kwamba Yesu ndio ukombozi wako, Yesu ndio ufungulivu wako, usihame kwenye reli.
Ndio. Amen.
Ukikaa kwenye chuma cha reli, hata kama miaka na miaka treni haijapita pale, iko siku treni itapita kwa sababu uko relini.
Amen.
Sio kama nimeeleweka hapo.
Amen.
Halo?
Amen.
Unataka kuona magari Simama kwenye barabara ya lami.
Ndio. Amen.
Hata kama huoni gari lolote, kwa sababu uko kwenye lami, gari itafuata lami
Ndio. Amen.
na gari itapita kwenye lami na utaona hilo gari.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala uzoefu wa barabarani, umeenda umemchenga trafiki, trafiki anakuacha. Anajua utapita tu barabarani, mtakutana tu.
Ndio, lazima.
Halo? Anajua, anajua tu mtakutana.
Amen.
Kwa ukikimbia anakuacha, anajua utarudi kwenye lami ile ile, mtakutana. Hata kama ni mwezi ujao, mtakutana.
Ndio.
Umeelewa? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wewe mbele za Yesu, kama umeamua Yesu awe msaada kwako, umeamua Yesu awe amani yako, simama upande wa Yesu.
Amen. Amen.
Ndivyo mema yatakapokujia, ndivyo mema yatakapokufuata, ndivyo mema yatakapokujia.
Ndio. Amen.
Biblia inasema mjue sana Mungu uwe na amani.
Amen.
Alafu ukishakuwa na amani, kwa sababu umemjua sana Yesu, mema yataanza kukujia.
Amina.
Yaani wewe hutatafuta mema, mema yataanza kukufuatilia wewe.
Amen.
Ah, hujasema amina kubwa.
Amen.
Hujasema amina kubwa.
Amen.
Ngoja nikusaidie.
Saidie Baba.
Si kila kitu kwenye maisha yako unakitafuta, vingine vitakutafuta wewe.
Ndio. Amen.
Haujataka kupokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utashangaa hata siku tu unapigiwa simu, mtu anakuambia fulani, unaendeleaje? Za siku nzuri, nilikuwa nataka nikupe mtaji, unaweza kufanya biashara. Mbona sikuwahi kuomba mtaji?
Amen.
Jua mema yamekujia. Jua mema yamekujia.
Amen.
Jua mema yamekujia. Jua mema yamekujia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Binti anayetafuta kuolewa, yeye hatafuti kuolewa, yeye anamtafuta Yesu.
Amen.
Siku anashangaa kijana anakuja anamwambia, nataka kujua kwenu, maana nataka nikutolee mahari, uwe mke wangu, niishi na wewe.
Amen.
Mema yatakujia, lakini mema haya lazima kwanza umjue sana Yesu, alafu kule kumjua Yesu kunakupa amani.
Ndio. Ndio. Amen.
Kunakupa nini?
Amani.
Kunakupa nini?
Amani.
Angalia Yesu alipofufuka.
Ndio.
Alipofufuka tu Yesu aliona wanafunzi wake wamejifungia milango na madirisha, wana hofu, maana waliona wale Wayahudi walipomuua Yesu. Ndio maana huwa anashangaa tunapoona tena Wayahudi ndio wana baraka kuliko Watanzania. Huwa anashangaa kweli kweli.
Amen.
Halo?
Amen.
Yale majamaa ndio yalimuua Yesu, Wayahudi. Waisraeli, Wayahudi.
Amen.
Hivi umeelewa sawa sawa?
Ndio Baba.
Umeelewa sawa sawa?
Amen. Kwa jina la Yesu.
Amani iwe kwenye moyo wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amani iwe kwa wajukuu wako.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ataki yoyote, mashambulizi yoyote katika ulimwengu wa roho. Silaha ya kwanza, shetani anakosesha amani.
Ndio. Amen.
Sema silaha ya kwanza.
Silaha ya kwanza.
Hata mtu kufa hafi mpaka apoteze amani.
Amen.
Akishapoteza amani, anasema jamani, mimi niacheni tu, niacheni tu, niacheni tu. Ndio roho ya mauti inakuja.
Amen.
Ameshapoteza nini?
Amani.
Ameshapoteza nini?
Amani.
Huwezi ukashindwa na nguvu yoyote ya giza kama hujapoteza amani.
Ndio.
Ukishapoteza amani, umepoteza kila kitu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ndio maana kuna mema katika maisha yako ambayo yanakuwa magumu kuyapata na kupokea kwa sababu umepoteza amani.
Amen.
Sema amen huko. Kwa sababu umepoteza, yanakuwa nini?
Amen. Amani.
Magumu kupata, kupokea, kwa sababu umeshapoteza nini?
Amani.
Amani.
Amen.
Ndio maana unasema unapomjua Yesu Na ukishapata amani, hakika wema na fadhili, mema ya Yesu yatakufuata.
Amen.
Sema nakataa jambo lolote la kupoteza amani kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Nakataa jambo lolote la kupoteza amani kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ndio maana watu wengi ni rahisi kupokea maneno ya kurudishwa nyuma kuliko kupokea maneno ya kusonga mbele.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu anakuletea maneno ya kukudhoofisha, ya kukurudisha nyuma, mwambie naomba ukae mbali na mimi, kwa sababu mimi nimetunza amani ya Yesu.
Amen.
Nimetunza amani ya Yesu. Nimetunza amani ya Yesu. Nimetunza amani ya Yesu.
Amen.
Shetani hawezi kukuingia mpaka apoteze amani.
Ndio.
Akishapoteza amani, ndio unaona hata mtu anaenda kwa mganga.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Anaanza kwenda kwa mganga.
Ndio.
Mambo ya kuchanjwa, mambo ya njia panda na mengineyo, kwa sababu alipoteza amani.
Amen. Ndio.
Leo Yesu amenituma kwako.
Amen.
Amani iliyopotea kwako irudi kwa jina la Yesu.
Irudi kwa jina la Yesu.
Amani iliyopotea kwako irudi kwa jina la Yesu Kristo.
Irudi kwa jina la Yesu.
Amani iliyoibiwa kwenye maisha yako irudi kwa jina la Yesu Kristo.
Irudi kwa jina la Yesu.
Amani, sema amani.
Amani.
Sema amani.
Amani.
Sema amani.
Amani.
Ndio maana inaitwa madhabahu ya
Uzima na amani.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa na uzima afu akapoteza nini?
Amani.
Alafu mtu anaweza kuwa na amani afu akapoteza nini?
Uzima.
Lakini ili ukamilike lazima uwe na uzima alafu uwe na amani.
Na amen.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Sema hakuna adui atakayeniondolea uzima wala amani ndani yangu.
Hakuna adui atakayeniondolea uzima wala amani ndani yangu.
Haitatoka ndani yangu.
Haitatoka ndani yangu.
Haitatoka ndani yangu.
Haitatoka ndani yangu.
Haitaondoka ndani yangu.
Haitaondoka ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika Pasaka hii ninapokea amani yangu.
Katika Pasaka hii ninapokea amani yangu.
Ninapokea amani yangu.
Watoto, ikae kwenye kazi, ikae kwenye biashara, ikae kwenye afya yangu, ikae kwenye moyo wangu.
Ikae kwenye kazi, ikae kwenye biashara, ikae kwenye afya yangu, ikae kwenye moyo wangu. Kwa jina la Yesu ninaita amani.
Kwa jina la Yesu ninaita amani, amani ya maisha yangu.
Amani ya maisha yangu. Hebu simama hapo, ita amani. Sema naita amani ya maisha yangu. Kila upande, kila upande, kila upande.
Naita amani ya maisha yangu, naita amani ya maisha.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ita amani, ita amani. Amani ya Yesu itawale maishani mwako. Amani ya Yesu itawale maishani mwako. Mwambie Yesu, wewe ni amani yangu. Amani hii itawale. Ninakataa kila roho, kila nguvu yoyote inayotumwa kunikosesha amani, haitakuwa na nafasi kwenye maisha yangu. Yesu, napokea amani yangu. Amani yako Yesu ikae ndani yangu. Amani yako Yesu ionekane ndani yangu. Amani yako Yesu idhihirike katika maisha yangu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amani ya Yesu ni amani ipitayo akili zote. Amani ya Mungu ni amani ipitayo akili zote, ipitayo mawazo yote, ipitayo kila fikra, kila mawazo, kila uchawi, kila uganga hawatakuweza. Mwambie Yesu, ninaita amani yako. Amani yako Yesu ikae kwenye moyo wangu, ikae kwenye mawazo yangu, ikae kwenye akili yangu, ikae kwenye miguu yangu. Nihubiri injili ya amani. Amani ya Kristo itawale maishani mwangu, itawale maishani mwangu. Nami napokea, nami napokea, nami napokea amani ya Yesu. Ita amani ya Yesu itawale katika maisha yako, itawale katika uchumi wako, itawale katika ndoa yako, itawale kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema wachawi hamtatoa amani kwangu. Sema wale wanaokuchukia hawatatoa amani kwako. Wale waliotumwa hawatatoa amani kwako.